Kutoka jijini Kabul huko nchini Afghanistani, kuna taarifa inayosema kwamba serikali ya nchi hiyo iliyoingia kimabavu ya Watalibani yazuia ufunguzi wa shule za wasichana wa nchi hiyo. Taarifa zaidi zinasema watawala wa Talibani huko nchini Afghanistani, katika hatua ya kushangaza na isiyotarajiwa, wameamua kutozifungua tena shule za wasichana na kwenda kinyume na ahadi walioitoa ya kuruhusu wasichana hao kusoma kama walivyosema. Uamuzi huo unarudisha nyuma juhudi za Taliban kutotambuliwa kimataifa na hata kupokea ufadhili katikati ya mzozo mkubwa wa kiuchumi unaoikumba nchi hiyo iliyoko katika bara la Asia. Jamii ya kimataifa imewahimiza viongozi wa Taliban kufungua shule na kuruhusu wasichana hao pamoja na wanawake wengine kupata haki yao ya elimu. Kwa miezi kadhaa baada ya majeshi ya waasi kutoka msituni ya Taliban kuweza kuipindua serikali halali iliyokuwa ikitambuliwa na jumuiya ya kimataifa ya Northern Alliance, walichukua hatamu za nchi hiyo na baadaye kuanza kubadilisha sheria za nchi hiyo na kuweka sheria kali zinazowakataza watoto wa kike kusoma au kwenda shule. Lakini baada ya shinikizo la jumuiya za kimataifa, waliahidi kwamba wangeweza kuzifungua shule hizo za wasichana ili waweze kuendelea na masomo. Lakini kufikia wiki hii, serikali hiyo ya Talibani imeamua kuzifunga tena shule hizo na kuwaamuru wasichana na wanawake waliokuwa wakisoma katika shule hizo kurejea nyumbani haraka. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka katika kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.